Asante ndugu mwandishi, naitwa Charangwa Selemani Makwiro, ni katibu tawala wa wilaya ya Ilala. Leo tulikuwa tumewaita wadau mbalimbali ambao wanakaa, wanafanya biashara, wana viwanda kutoka barabara ya Airport mpaka Ikulu, tunaita Smart Road. Lengo la kuwaita wadau hawa ni kusaidia na kuunga mkono kampeni ya mkuu wa mkoa ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Tunajua mkuu wa mkoa huwa na kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ambao huwa anafanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Lakini ameamua ku improve na ku advertise, kukuza zaidi hiyo kampeni kwa kuwaomba wadau na kushirikiana na wadau kupendezesha mandhari ya nje ya maeneo yao, akimaanisha kwamba kuwaomba wadau wapande miti palm tree nje ya maeneo yao ili kupendezesha mandhari ya kutoka airport mpaka Ikulu. Kwa hiyo leo tulikuwa na wakazi, wafanyabiashara na wenye maeneo katika barabara hiyo kuwaomba wapande palm tree nje ya maeneo yao ili kuboresha na kupendezesha mandhari ya Nyerere Road. Utaratibu huu leo tumepeana kazi ya kuwasiliana na watu wa mwendokasi ambao wanajenga ili kutupa ni mpaka barabara yao itaongezwa mpaka wapi. Tukishafahamu haraka iwezekanavyo, na nafikiri itakuwa wiki ijayo tu, kuwaambia wale wadau kwamba barabara itaishia hapa na wewe unaweza ukapanda miti yako kuanzia hapa. Na hii tunafanya haraka iwezekanavyo kwa sababu ni kipindi cha mvua. Tukivipanda hiyo miti itarahisisha kukua haraka na kustawi kwa haraka. Kwa hiyo tunakimbizana na hii kipindi cha mvua, hiyo miti iweze kupandwa haraka haraka. Kwa hiyo sasa hivi tumepeana kazi kubwa ambayo tumepewa sisi serikali ni kwenda kuwaambia mipaka ya uboreshaji na utanuzi wa barabara ya mwendokasi ambao utaishia wapi ili wao waweze kupanda, na wamesema wako tayari. Ingekuwa kwamba hamna ujenzi wangeenda kupanda hata leo. Mwitikio umekuwa mkubwa, wamesema wapo tayari, wataenda kupata. Kwa hiyo wametupa kazi ya kujua mipaka ya ujenzi wa barabara mwendokasi unaishia wapi. Kisha fahamu tutawafahamisha ili waendelee kupanda.
Mimi naitwa Teresia Dennis, mkuu wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Huu mpango unaokuja ni wa kubadilisha mandhari ya barabara yetu ya Nyerere Road kuanzia Terminal 1 mpaka Ikulu, kwa sababu hili ni eneo nyeti sana ambalo linatumika na viongozi wetu wa ndani na nje ya nchi, na ni eneo ambalo linatakiwa kuboreshwa. Kwa hiyo mpango wetu tulionao ni kubadilisha mandhari kwa kupanda miti, majani na maua ili kuwa na muonekano bora. Tunafahamu Dar es Salaam ni jiji kubwa, ndio sura haswa ya Tanzania. Kwa hiyo tunataka kuibadilisha sasa Dar es Salaam kwa kuanza na haya maeneo ya smart area, ikiwemo na hii barabara yetu ya Nyerere, barabara kuu, ili iweze kuwa na muonekano mzuri na bora. Kwa hiyo ili kufanikisha swala hili tukaona halmashauri peke yake haiwezi ikafanya. Tumeona tuwahusishe wadau. Kwa hiyo siku ya leo tumekwenda kukutana na makampuni mbalimbali, taasisi na wote ambao wanafanya shughuli zao ambazo zinapakana na barabara ya Nyerere. Kwa hiyo tumekwenda kuzungumza nao nini ambacho tunataka kukifanya, na tunamshukuru kwamba na wao wamekuwa na mwitikio na wako tayari kuanza shughuli hizo za upendezeshaji katika barabara ya Nyerere. Kwa hiyo tunaamini kwa jitihada za halmashauri ya jiji, lakini kwa kushirikiana na hawa wadau ambao tumekwenda kujadiliana nao siku ya leo, mandhari ya barabara ya Nyerere inakwenda kubadilika na kuwa na muonekano bora zaidi kuliko ambavyo ilivyo sasa.
Well, natoka kampuni ya Saturn, tunauza gari za Howo, gari mpya za Howo. Kampuni yetu inaitwa Saturn Corporation Limited. Tuliitikia mwito leo kwa ajili ya mandhari, kuweka mji yani Dar es Salaam mandhari mazuri, hasa barabara yetu ya kutoka airport to Ikulu. Tumekubali, tumeshiriki kushirikiana kutekeleza hayo tunayohitajika, mmoja wapo likiwa ni kupendezesha barabara kwa kuweka palm trees na mazingira obvious unapofanyia biashara hasa. Yeah, so tuko pamoja, tuko pamoja, yeah. Shika. Sema naitwa Salim Kanji kutoka Saturn Corporation Limited.
Mimi naitwa Alexander Foti Gwebe Nyirenda, ni mkuu wa uhusiano kampuni ya SPC Tanzania.
Wazalishaji wa vinywaji baridi vya Pepsi. Kwa kweli tuko hapa, tumefurahi kuwa hapa kwa ajili tuko tayari kushirikiana na mkuu wa mkoa kupendezesha huu mji, na pia natoa wito kwa watu wengine kuungana mkono na mkuu wa mkoa kusudi tupendezeshe huu mji wetu.
Nimekuja hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya, jambo alilokuwa nataka kuliomba na jambo kuu ilikuwa ni leo ni namna gani ya kuboresha mandhari yetu ya eneo letu ya Smart Road yetu kutoka airport mpaka Kivukoni, na niwashukuru kwa mwitikio mzuri ambao mmeutoa, na kazi kubwa ambayo mmetuachia sisi ni kufuatilia ule ujenzi wa barabara wanaishia wapi, ili tuweze kupeana mipaka wapi, tuanze kupanda miti yetu haraka iwezekanavyo, na kipindi hiki cha mvua itaturahisishia hata jinsi ya kuukuza ule mti. Kwa hiyo tutaufanya haraka iwezekanavyo, ndani ya wiki hii tutajua mipaka hiyo, ili wiki ijayo tuanze kupanda zile palm zetu. Tunajua palm sisi hatuwezi kushindwa, palm moja ni 5,000, sio 3,000, sio gharama kubwa, ni nguvu kazi tu. Unachimba kishimo pale, unapanda ndani ya eneo lako, kunapendeza zaidi. Ikija ikikua hiyo yote italeta mandhari nzuri. Na kule sehemu yetu kama serikali kwenye barabara service road tutaendelea kuboresha. Na changamoto nimesikia changamoto ya takataka kuchelewa kuchukua, wakati nimefika hapa wahusika wamelichukua, lakini vile vile nitaomba mtoe namba ya simu.